Logic iliyopo kwenye kuoa wake wengi, wanaume wa Kiislamu hivyo wanaruhusiwa na anasema ni suna. Logic iliyopo ni ipi?
Asante sana. Wanamume wa Kiislamu kuoa kwanza ni amri. Yaani mwanamume wa Kiislamu kuoa ni amri. Kuoa, neno kuoa kwa mwanamume wa Kiislamu aliyefikia baregh, ana matamanio, mzima wa afya, kuoa kwake ni amri. Kwa sababu kuoa ndiyo kitu pekee kitazuia zinaa. Yaani hakuna lugha ya kuacha kula wakati hujafunga. Njia ya kutibu njaa huwa ni kula tu, na njia ya kutibu matamanio ya halali huwa ni ndoa tu. Lakini Mwenyezi Mungu katika Uislamu kawaruhusu, sio kawalazimisha, kawaruhusu wanamume kuoa zaidi ya mke mmoja. Sio lazima, nieleweke vizuri, kawaruhusu. Kuruhusiwa ni kitu kingine na kulazimishwa ni kitu kingine. Na ndiyo maana kwenye kuoa andiko aya inasema katika sura ya 4, surati Nisa aya ya 2, Mungu anasema fankihu ma taba lakum minan nisa'u mathna wa thulatha warbaa, oweni katika wanawake miongoni mwa mnaowapenda, au wawili au watatu au wanne tu. Kwa hiyo mwanamume wa Kiislamu ameruhusiwa kuoa mwisho, maanake kuna neno tu, mwisho wanawake wanne. Anaweza kuoa wawili, anaweza kuoa mmoja, anaweza kuoa watatu, lakini mwisho kabisa wanne, wasizidi hao. Lojiki yake ni nini? Kuna lojiki tatu, mbili za kiimani, moja ya kibaiolojia. Lojiki ya kwanza ya kiimani ni kufuata utii wa Mwenyezi Mungu, kwamba mwanadamu anaweza kufanya alichoagizwa na Mwenyezi Mungu. Lojiki ya pili katika hizo tatu, mwanamume kuoa zaidi ya mke mmoja ni kuwasaidia wanawake, kwa sababu population ya wanawake duniani katika kuumbwa ni wengi zaidi kuliko wanamume. Yaani leo nenda kapige sensa hospitali yoyote unayoijua wewe, kapige sensa ndani ya siku 7, watoto wa kiume na wa kike wanaozaliwa, watoto wa kiume watakuwa wengi, wachache zaidi, wa kiume, wa kike watakuwa wengi. Yaani kwenye kuzaliwa wanamume wanazaliwa wachache, wanawake wanazaliwa wengi kwanza. Lakini kwenye kuzaa, hapo hapo kwenye biolojia, wanawake 10 wote wanazaa, watano watoto wa kiume, watano watoto wa kike, alafu wote wanapata changamoto za uzazi. Nikisema changamoto za uzazi ni zile shida zinazotokana na ile hali ya kuderiva, yani yale mazingira ya mwanamke kujifungua. Yani wanawake 10, watano wana watoto wa kiume wanapata changamoto wakati wa kuderiva, watano wana watoto wa kike wanapata changamoto katika kuderiva. Basi katika hawa wanawake watano wenye watoto wa kiume, possibility ya kupoteza watoto wa kiume watatu ni kubwa na kubaki watoto wawili. Na hawa watoto wa kike possibility ya kubaki watoto watatu ni kubwa na kupoteza watoto wawili. Maana yake kwenye kuzaliwa, changamoto za watoto wa kike na wa kiume wakati wa kuderiva watoto, watoto wa kiume wanakufa wengi kuliko watoto wa kike. Kwenye makuzi na kadhalika vivyo hivyo. Lakini sasa stresi za kimaisha zinawatanguliza kufa wanamume zaidi kuliko wanawake. Hapo naeleweka vizuri? Stresi za kimaisha, mzunguko wa maisha ya binadamu, wanawake na wanamume, wanamume wanakufa wengi zaidi kuliko wanawake kwa sababu ya lifestyle. Kuna wanawake, kuna wanamume wanakufa kwa sababu tu ya stresi za maisha. Kuna wanamume wanakufa vitani, kuna wanamume wanakufa kwenye majanga mbalimbali ya ajali ya mitaani, kwa sababu watokaji wakubwa katika shughuli nyingi huwa ni wanamume kuliko wanawake. Kwa hiyo yanapotokea maafa na vifo vingi vinawakumba wanamume kuliko wanawake. Kutokana na sababu hii tu inatengeneza sababu ya pili kuwa kundi la wanawake duniani ni kubwa zaidi kuliko kundi la wanamume. Hata sensa iliyopita ya nchi yetu idadi kubwa ilikuwa ya watu gani? Yes. Yaani uepushi ile, kwa sababu ile ni maumbile. Wanawake wanabaki kuwa wengi na wanamume wanabaki kuwa wachache. Hata ukipiga sensa wafiwa, wagane na wajane, wajane ni wengi kuliko wagane. Waliofiwa na waume ni wengi kuliko waliofiwa na wanawake, kwa sababu kanuni ya wanamume huwa ni kufa mapema. Hivyo vyote vinafanya idadi ya wanamume kufanya nini? Kupungua. Ili Mwenyezi Mungu awasaidie wanawake wasije wakazini, wapate tendo la ndoa la halali. Ndio maana akawaridhia waolewe zaidi ya mmoja. Kwa ile pia ni faida Mungu kaifanya kwa wanawake kuwazuia kuingia katika zinaa, wamiliki ndoa ya halali. Kwa kuwa wakipewa mmoja mmoja wengi watabaki bila ya waume, basi bora wawe zaidi ya mmoja. Hawachache wenye kujimudu kuongeza wake iwe sababu ya kuwastiri wale wasio na waume, ili na wao wapate fursa na nafasi ya kuishi katika tendo la ndoa la halali badala ya kuzini. Hiyo ni sababu ya pili ya kibiolojia inayoonyesha kwa nini mwanamme analazimika kuoa au anaruhusiwa kuoa wanawake wengi. Ya tatu na ya mwisho ambayo ni muhimu, wanamume ni penda penda, wana tamaa. Zuyinati linnasi hubbu shahwati minan nisai. Mwenyezi Mungu anasema tumewaumbia wanamume kupenda wanawake. Hiyo ni Qur'ani. Mungu anasema kawaumbia wanamume kupenda wanawake. Yaani maumbile ya mwanamume ni kumpenda mwanamke. Ukimwona mwanamume hapendi mwanamke, yaani sababu mbili tu. Mwanamume ukimwona hapendi mwanamke, sababu ni ngapi? Ima mgonjwa au hana nini? Hizo mbili tu. Na anaweza kuwa hana pesa akawa si mgonjwa. Utamuona mtaani mpaka mnajiuliza, jamaa hela hana, mbona na mademu wengi? Kwa sababu kupenda mwanamume kaumbiwa hivyo. Na kibaiolojia sio mwanamume wa kibinadamu tu, wanamume wa viumbe wengi wanapenda majike wengi. Ndio maana jogoo mmoja anamiliki majike mengi, ndovu mmoja anamiliki majike wengi, nyati mmoja anamiliki majike wengi. Katika maumbile hata wanyama wanaishi hivyo, swala, kongoni, punda na kadhalika. Dume moja anaweza kuishi na wanamke wengi. Hayo ni maumbile ya kibiolojia. Wanamume wanapenda kumiliki wanawake wengi. Kwa nini? Kwa sababu wanamume wanapenda kutawala. Alafu wanamume hawatosheki. Yaani mwanamume kwenye swala la kutosheka hatosheki. Na mwanamume anaweza kumpenda mwanamke kwa kitu kidogo sana. Yaani mpaka nyewe mkajiuliza maswali, kafuata nini? Lakini yeye mwenyewe anacho. Ukimuuliza kitu anasema ana kidoa tu mapajani. Ile yani kile kidoa tu kwenye paja mimi ndo kinaniua. Kwa hiyo akilala akiamka anafikiria tu kuona paja lenye kidoa, basi ndo kakwamia hapo. Sasa wanamume penda penda. Na hakuna mwanamume anayeridhishwa na mke mmoja, tusidanganyane. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, mwanamume yoyote akikwambia mimi naridhishwa na mwanamke mmoja, muongo, tapeli. Yaani ana maneno tu ya kumridhisha mkewe ili kuondoa nini? Lawama. Lakini moyo unaweza. Na wakitaka mifano hai, awaki na mama, nawapa mfano hai. Tengeneza mazingira ya kutoka na mumeo. Surprise. Mpe nafasi safari tatu za surprise. Toka na mumeo, nendeni mkakae mahala ambako utachanganyika na wanawake wengine. Kama mumeo hatoangalia jicho pembeni kutafuta mwanamke wa kumwangalia. Uko na wewe, umejipula, una hina, una vazi zuri, una kila kitu, lakini wakati mnatembea au mmekaa, mwanamume atahang tu, ataangalia kushoto au kulia, ataangalia mbele au nyuma, mwisho wa siku ataangalia mwanamke mwingine. Kwa nini? Kwa sababu ni maumbile. Hana jeuri wala kiburi cha kujizuia kwenye hilo. Kwa nini hawezi? Kwa sababu mwanamume kupenda ni kanuni yake ya kimaumbile. Sasa jambo la nne, amini la tatu ambalo ni muhimu sana kwenye swala la ndoa na logic iliyopo katika ndoa ni kumsaidia mwanamume asizini. Kwa sababu mwanamume penda penda, mwanamume anapenda sana vitu vingi, anavutiwa kwa mwanamke. Sasa ili angalau kujidhibiti, basi angalau awe na vya kutosha.
Yaani mwanamume anavyopenda mwanamke ni kama binadamu anavyopenda pesa. Wewe ukipewa milioni leo hutafuti tena? Leo ukipewa milioni 100 hutatafuta tena? Ukipewa bilioni 1 hutatafuta tena? Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanamume kwenye kupenda wanawake. Yaani anapenda kama anavyopenda pesa. Na lau mwanamume asingewekewa limit kwamba mwisho hapa, hata ukimpa kijiji kizima wote anawaweza. Kwa sababu ndiyo maumbile yake. Kwa hiyo wanawake wanamume wasitulaumu kwamba wanamume bwana wanapenda sana wanawake, ndio maumbile yetu. Yaani Mungu ashatuumba hivyo, hatuna namna. Yaani maumbile ya mwanamume kupenda mwanamke ni kama kupiga chafya. Huna jeuri ya kujizuia, hata usingizini utakurupuka, utaipiga tu.
Nimekuuliza hili swali baada ya kuona kwamba kuna msanii alikuwa anafanya muziki yake, sasa kapiga picha na mwanamke mwingine, mkewe sasa kaja juu akasema kwanza huyu mwanaume haruhusiwi kuoa mwanamke mwingine kwa sababu mimi mkewe ni mzuri alafu nina pesa. Kwa hiyo haruhusiwi. Nikawa najiuliza hili swali ni kwamba kuna logic ya kuoa wanawake wengi. Je, ruhusa ya kuoa ni lazima itoke kwa mke? Wanawake huwa wanaruhusu, yani mke wangu anaweza akaniruhusu kwamba hapo unaruhusiwa kuoa sasa, kwa sababu kwa vigezo vingine labda na mudu, labda nina mudu kimwili, na mudu kiuchumi, na mudu kumtuza. Ruhusa ni mpaka itoke kwake, au mimi naweza nikaamua hata kama yeye atanizuia, kama huyo mke wa Barnaba alivyosema mumewe haruhusiwi kwa sababu yeye ni mzuri na ana pesa.
Kwanza hakuna dini kati ya Ukristo na Uislamu inaruhusu mke mmoja peke yake, haipo. Uislamu unaruhusu wake wengi, Ukristo unaruhusu wake wengi. Ila watu elimu hawana. Ndio unaweza kuwa unapata shida, lakini juzi tu kaka yangu kipenzi changu Anthony Lusekelo, mzee wa upako, kaamua kuidhihirishia dunia ukweli juu ya mafundisho ya Biblia. Bwana Yesu hakukataza mwanamume kuoa mke mwingine. Alichokataza ni kumwacha uliye naye uoe mke. Lakini kama unaye unataka kuongeza, haikatazwi. So mwanamume ni mtu wa kupenda. Ukimlazimisha kubaki na mke mmoja, maana yake unamtengenezea zinaa. Sijui nimeeleweka sawa sawa? Yaani mwanamume kitendo cha kubaki na mwanamke mmoja ni kulazimisha yasiyowezekana kwenye moyo ili kutafuta mapenzi ya mkewe basi. Hilo la kwanza. Kwa kuwa umetaja watu ambao naamini ni Waislamu, katika sheria ya Kiislamu mwanamke hana haki ya kumruhusu au kumkataza mume kuoa. Hana haki hiyo. Na katika Uislamu hakuna mume wa mtu ila aliyeoa wake wanne. Yaani mtu akiwa na mke mmoja huyo sio mume wa mtu. Akiwa na wake wawili huyo sio mume wa mtu. Akiwa na wake watatu huyo sio mume wa mtu. Akishatimiza wanne ndo mume wa mtu, kwa sababu hana haki ya kuingiza wangapi? Watano. Kwa hiyo wewe dada yangu ambaye umeolewa na unajiita Muislamu, yaani unaposema mimi sitaki mke mwingine, utakataa tu kwa halali, lakini kwa haramu mko wawili, kwa haramu mko watatu, kwa haramu mko wanne. Kwa hiyo chagua, muishi wengi kwa halali au muishi wengi kwa haramu. Na kubwa, hawala anahongwa sana kuliko hata mke wa ndoa. Yaani hawala anahongwa sana kuliko mke wa ndoa. Kwa hiyo dada zetu kukataa kuolewa wake wengine, wanatengeneza mazingira ya kuwafaidisha mahawala, kwa sababu hawala anaangaliwa zaidi. Kwa hiyo niseme tu kwenye maelezo yangu kwamba mwanamke hana haki ya kumwambia mwanamme uoe au usioe, hana haki. Mwanamme anaweza kuoa mke mwingine muda na wakati anaotaka, na katika sheria ya Kiislamu ana nafasi mume, anaruhusiwa mume ima kutoa taarifa kabla, na akiona hali inaweza kuwa mbaya, sheria inamruhusu kuoa kwanza, alafu atoe taarifa baadaye. Kwa hiyo wanamume wote wanaooa wake wengine alafu wanaogopa kuwaambia wake zao kwamba nina wake wengine, hao ni mabwege, wanaziogopa mahali zao. Yaani mahali yako mwenyewe uliomuolea mke mkubwa unaiogopa kumwambia nimeongeza mke mwingine. Huo ni ubwege, huo ni ufala. Yaani wewe mwanamume fala.
Utagombana sana na watu.
Sigombani na watu, ndio kweli. Yaani ifike mahala tu watu wanichukie, lakini sema ukweli.
Inawezekanaje nyumba ushanunua unaogopa kuambia watu hii nyumba yangu? Wewe si fala. Maanake unainyima haki nyumba na unanyima haki wenye urithi ya nyumba.
Anakataa lakini anazini.
Sasa kuna faida gani? Kama umeoa mwambie nimeoa. Na mimi niwaambie hawa vijana wanaokuwa leo, shida kubwa iko kwenye mahusiano. Wanamume wengi anapotaka kuingia katika mahusiano anamaliza maneno, anasema uongo mpaka anaondoa na akiba. Uongo unahitaji ufanyiwe na akiba. Usimwambie mwanamke mimi nikikuoa wewe siwezi kuoa mwingine, duniani simuoni zaidi yako. Huo ni uongo. We mwambie ukweli, mimi nakupenda, niko tayari kuwa na wewe, nataka uwe wangu wa maisha, lakini maisha yetu yabaki na misingi ya dini. Ya maisha yetu yabaki na misingi Ya dini.
ya dini.
Ukimwambia maisha yetu yabaki misingi ya dini, maana yake anajua ipo siku atakuja mwingine. Hilo la kwanza. Lakini la pili, na nyie wadada mnaosema mimi huyu mume wangu tu asioe mke mwingine, mnatamani wenzenu wazini? Hawa sio na waume waolewe na nani? Unajua duniani kuna wanaume wa aina mbili tu. Kuna wachapaji na waoaji. Duniani kuna wanaume wa aina ngapi?
Ndio.
Wachapaji na waoaji. Waoaji ndio anaweza kukaa hata na zaidi ya mke mmoja. Wachapaji kazi yao kunusa, toka tumbaku anapita, kesi imeisha. Akivuta leo shisha, mtaonana tena kesho. Buli jingine, domo jingine. Sasa niseme tu, wanawake pia wasiwatengenezee mazingira magumu wanamume ya kuzini. Unapomkataza mumeo kuoa mke mwingine, maana yake unamruhusu akazini. Na akizini wewe una cha kuulizwa, kwa sababu umemnyima uhuru ambao Mungu alishampa. Ikiwa wewe hutaki kufuata sheria ya dini, toka kwenye Uislamu. Mwanamume hana haki ya kuzuiwa na mwanamke asioe. Mwanamke hana ruksa hiyo. Mwanamke anatakiwa ampe ruksa mume wake amridhie kuoa. Ila wakati mume anakwenda kuoa, asioe mwanamke mwingine hali ya kuwa kagombana na mkewe. Kosa kubwa kabisa. Yaani mwanamume asitafute mke mwingine eti kwa sababu kagombana na mkewe. Mwanamume asitafute mke mwingine eti kwa sababu anaiki. Ni kosa kubwa sana. Kwa sababu unamfanya huyu aliyopo aone unatafuta mbadala kwa sababu yeye hastahiki. Kwa hiyo badala ya kutengeneza mapenzi unatengeneza chuki, hata hao wanawake wenyewe watachukiana. Lakini nyingine nilisema jana tu nikiwa Wasafi TV, jana tu nilisema haya maneno. Wanamume wote wanaoa wanawake wenye pesa wanajiingiza kwenye utumwa wa pesa. Mwisho wa siku mwanamke atakuendesha tu, si ana hela, anajua ukitoka wewe anaweka mwingine. Sasa kwa nini uishi wewe kama vile sijui Mario, sijui niite nini, nakosa lugha. Yaani mwanamume gani wewe unaishi kwenda kuoa mwanamke eh?
Kibenteni.
Wanaitwa kibenteni eh? Sasa wewe unakuwaje mwanamume kibenteni alafu unafika mahala eti mwanamume unaenda kutafuta mali za mwanamke? Mwanamume haso. Mwanamume ndio anatafuta kwa jasho. Unaendaje kuoa mwanamke akusaidie? Wewe ndio utakaompe nguvu mwanamke. Mwanamke anayeweza kukusaidia ni yule mwenye imani. Wanawake wasio na imani hawezi kusaidia. Wanawake mfano akina Bi Khadija hawapo leo. Wanawake wale kina Bi Khadija mke wa Mtume aliotoa mali zao kusaidia Uislamu, leo wachache. Sasa ni waase vijana, mali zitawaua. Yaani huu ndo lugha naweza kuambia vijana, mali zitawaua. Waishi misingi ya dini. Oa kwa misingi ya dini. Alafu punguzeni kumaliza maneno kabla ya ndoa. Wavulana wengi wakati wa uchumba wanamaliza maneno, mimi sijamuona mwingine zaidi yako, nikikuoa mimi sioi mwingine. Kumbe anataka tu, akishaingia ndani anakwenda. Na mimi niwaambie wanawake, kama kuna mtu tapeli duniani hakuna kama mwanamume. Yaani wanamume ni tapeli wa mapenzi. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wanamume si ni matapeli wa mapenzi. Mwanamume anaweza kugharamia chochote kabla hajakupata. Akishakupata hana kazi na wewe na yuko tayari lolote kufanya. Kwa sababu principles za wanamume wengi, samaki anapewa chambo akiwa kwenye maji. Akishaingia kwenye mtumbwi hana kazi. Kama unaweza rudi kwenye maji. Si mmenielewa? Haya, hizo ndo principles za wanamume. Kwa hiyo wanawake hivi mpaka leo hamjatujua tu wanamume kuwa kanyanga.
Yaani mpaka leo wanamke bado hamjatujua tu wanamume kuwa ni wajanja wajanja wa maneno. Na wewe anakudanganya, mimi nikikuoa wewe sioi mwingine. Unakaa kabisa na msimamo haoi mwingine. Kweli anaweza asioe lakini atazini.
Labda mwanamke anayetamani yeye abaki tu peke yake kwenye ndoa yeye na mmewe tu, anaweza akafanya mbinu gani kutuzuia sisi wanaume? Kwa sababu naonaga hivyo ndo tumeumbwa tu na tamaa. Kuna labda unaweza ukafikiri labda ni mimi tu mwenye tamaa, lakini ukiona mwanaume mwenzangu naye ni vile vile.
Yaani niwafundishe wanamume njia, wanawake njia za kubaki na mke mmoja.
Wawe wenyewe peke yao kwenye ndoa.
Ai, hilo linawezekana. Hilo linawezekana sana. Mwanamume anafungwa, mwanamke anafungwa. Mwanamume anaweza kufungwa, mwanamke anaweza kufungwa. Hivi hujajua kama wako wanamume hata kwenye draft yaendagi pale nyumbani kwao? Yaani mbarazani pale mtaani kwenye kizuna, kete, draft haendi. Yaani yeye akirudi kazini ni chumbani tu. Wapo. Sasa hiyo taaluma kidogo, sayansi hiyo. Hiyo sayansi hiyo kina mama nitafuteni behind the scene, tutaelewana baadaye.